Ni maandamano ya kilimo. Kwa siku moja, wakulima waliohudhuria kongamano la biashara walisusia mjadala na kubeba mabango. Wanataka ujumbe wao usikike kwa sauti kubwa zaidi.
Ruzuku zile zinapatiwa wakulima wa kusini, hiyo ni kumaanisha kama Ulaya, Marekani na Canada, ziondolewe, simamishwe, ili mazao yetu nayo yaanze kuwa yanaweza kushindana.
Mataifa ya Afrika yameeleza kauli hiyo wiki nzima kwenye kongamano la shirika la biashara Nairobi. Mataifa ambayo hayajastawi yanahisi kuonewa kwenye masoko ya kimataifa. Maili chache magharibi mwa Nairobi, nimetembelea shamba la Vandenberg ambapo wamepanda maua kwa ajili ya mauzo ya nchi za nje pekee. Maua ni mojawapo ya zao la biashara linaloingiza Kenya fedha nyingi zaidi za kigeni. Kenya ndio taifa inayouza maua mengi zaidi barani Afrika, lakini wakulima wa hapa wanasema sio wao wanaotengeneza pesa nyingi zaidi, na kuna sababu ambazo zinawazuia kunusa hiyo pesa. Soko kuu la maua kote duniani ni Uholanzi. Ingawa ni soko la wazi, George Onyango, meneja hapa Vandenberg, asema ushindani uliopo hauna usawa.
Kama tunaweza kupatiwa kodi ambaye tuko sawa na nchi zingine ambaye zinatuma maua, nafikiri tunaweza kufaidika.
Kongamano la Nairobi linajaribu kutatua ukosefu wa usawa kwa biashara kimataifa, lakini George hatarajii WTO kutoa suluhisho kamili. Matatizo mengine ni ya kitaifa.
Kodi iko juu katika stima, upande wa petroli, na pia tunaye upande wa fertilizer na vifaa vingine ambayo sisi hutumia.
Ruzuku, kodi na usawa. Wajumbe hapa wa nchi tajiri au masikini wanakabiliwa na uamuzi mzito. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.